Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu. Siku ya leo nchi ya Ukraine imeanza rasmi kutumia makombora yanayojulikana kwa jina la STORM SHADOW, baada ya siku moja kupita toka walipoanza kutumia aina ya makombora ya Kimarekani yanayojulikana kama ATACMS. Makombora ya STORM SHADOW ni makombora ambayo yanahusisha combination ya nchi tatu. Yanahusisha nchi ya Uingereza, yanahusisha nchi ya Ufaransa katika upande wa utengenezaji wa makombora husika, lakini vile vile katika sehemu ya navigation ni sehemu ambayo actually imekuwa engineered na nchi ya Marekani. Kwa hivyo kutumika kwake ni lazima ipatikane ruhusa ya nchi tatu. Kwanza kabisa wamiliki wa makombora husika ambao ni Ufaransa na nchi ya Uingereza, lakini vile vile upate ruhusa ya yule anayemiliki navigation system, upande wa kutazama ile jiografia ya maeneo ambayo yanakwenda kutumika makombora hayo. Maana yake sehemu ya kuinput zile data au ya kuingiza zile information ya kwamba bomu liende likashambulia sehemu gani, sehemu hiyo inakontroliwa na nchi ya Marekani. Kwa hivyo hii ni step ya pili baada ya kuwa Marekani iliruhusu siku za nyuma nchi ya Ukraine kutumia makombora yake ya ATACMS. Na hii inakuja kama ni joint move, ni kama movement ya pamoja baina ya nchi ya Marekani, nchi ya Uingereza na nchi ya Ufaransa, kuonyesha kwamba wao wako pamoja katika kile ambacho wanakiendea au kile ambacho wanakisimamia. Kwa hivyo sasa hivi nchi ya Ukraine ina uwezo wa kutumia makombora katika mengi, lakini most likely makombora ambayo yanajulikana yanaweza yakaenda mbali kiasi fulani ndani ya nchi ya Urusi, maana yake ni makombora kama ya aina tatu. Kwanza kabisa wanaweza wakatumia ATACMS, pili wanaweza wakatumia STORM SHADOW, na tatu wanaweza wakatumia Guided Multiple Launch Rocket System. Wanaweza wakatumia system hizo au mabomu hayo au mifumo hiyo kwenda kushambulia ndani ya nchi ya Urusi. Makombora yanaweza kwenda umbali mrefu zaidi ni makombora ya STORM SHADOW ambayo yanaweza kwenda kutembea kuanzia kilomita 250 mpaka kwenye kilomita takriban 450 mpaka 500. Lakini ATACMS inaweza kwenda takriban kama kilomita 300. Lakini hizi guided multiple launch rocket system maana yake zenyewe zinaweza kwenda kilomita takriban 70 mpaka 80, lakini ni mifumo ambayo kidogo inakuwa iko imara, maana yake inaweza ika strike kwenye target, inaweza ikapiga kwenye target kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo sasa hivi ina maana nchi ya Ukraine inaweza ikawa ina access ya kutumia mfumo zaidi ya mmoja kushambulia ndani ya Urusi. Kutokana na ruhusa hii, kinachoendelea sasa hivi, cha kwanza inahofiwa kwamba Ukraine anaweza kufanya mashambulizi katika sehemu ya Crimea Bridge, katika lile daraja ambalo linaunganisha sehemu ya Russia mainland kwenda katika sehemu ya Crimea. Kuna uwezekano mkubwa Ukraine wanaweza wakashambulia katika maeneo hayo, kwa sababu ni maeneo ambayo kwa kutumia mifumo hii au kutumia makombora hayo ya namna tatu, maana yake wanaweza wakashambulia katika sehemu ya ile Crimea Bridge. Pamoja na kwamba ATACMS imetumika zaidi katika mji wa Bryansk na STORM SHADOW imetumika zaidi katika sehemu ya Kursk region. Kwa hiyo kuna uwezekano kinachofuatia wakajaribu kufanya pia mashambulizi ya kushambulia katika Crimea Bridge kwa sababu ya kudisturb sehemu ya infrastructure ya usafirishaji wa baadhi ya military logistics katika maeneo ya Crimea. Lakini vile vile pamekuwa kuna movement nyingine ambayo imekuwa well speculated au imekuwa kama inatazamiwa inaweza ikatokea katika Russian doctrine, katika zile nuclear doctrine, katika zile sera za nchi ya Urusi kwenye kutumia nuclear. Tulizungumza kwenye kipindi chetu kilichopita kwamba Russia ana sera takriban alikuwa na sera takriban nne za namna gani anaweza akatumia nuclear. Mathalan, itakapoonekana kwamba mshirika wake ameshambuliwa kwa nuclear, basi naye anaweza akarespond kwa nuclear, au itakapokuwa kwamba yenyewe imeshambuliwa katika njia ya kawaida isiyokuwa nuclear, katika conventional war, kiasi cha kuhatarisha uhai wa nchi ya Urusi, basi maana yake Urusi wenyewe pia wanaweza wakatumia nuclear. Lakini vile vile itakapotokea kwamba zimetumika zile ballistic missiles, na nikisema ballistic missiles ni zile silaha ambazo zikirushwa, maana yake mara nyingi zinakuwa zinatengeneza curve kubwa katika sehemu ya juu. Zitakapokuwa zimetumika kushambulia katika maeneo ya aidha ya jeshi au maeneo ya majengo ya serikali, basi Urusi pia wanaweza wakatumia nuclear. Lakini stage ya tatu ni pale, stage ya nne ni pale itakapokuwa Urusi imeshambuliwa kwa nuclear, maana yake na yenyewe vile vile inaweza ikatumia nuclear. Wakaongeza ya tano kwamba iwapo nchi ambayo sio nuclear state, sio nchi ambayo inamiliki mabomu ya nuclear au mifumo ya nuclear, itakapokuwa imeshirikiana na nchi ambazo zinamiliki mifumo au system zile za nuclear, nchi kama Marekani, nchi kama Uingereza, nchi kama Ufaransa, basi maana yake Urusi ina haki ya kutumia nuclear. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ndio kimekuwa kinazidi kuwa speculated katika ile doctrine walipokuwa wametaja kwamba iwapo mshirika wa Urusi atashambuliwa kwa kutumia nuclear na nchi nyingine, maana yake Urusi atakuwa na haki ya kwenda kumlinda. Lakini katika ile doctrine imetaja nchi moja specifically, imeitaja nchi ya Belarus. Yani Belarus imetajwa kwa jina kabisa kwamba iwapo itakapokuwa mfanyika uvamizi kama wa kutumia nyuklia na kadhalika katika nchi kama Belarus, basi maana yake Urusi yenyewe itakuwa ina haki ya kwenda kuilinda. Kutajwa kwa Belarus kunatoa indication nyingi, kwa sababu kwa kuangalia sasa hivi pameonekana kuna movement au kumeonekana kuna movement ambazo zinaendelea nyingi katika nchi ya Lithuania, katika nchi ya Poland na vile vile karibia na mipaka ya nchi ya Ukraine, kiasi ambacho inahofisha kwamba kuna uwezekano mkubwa nchi za NATO zikajaribu kufanya disturbance katika nchi ya Belarus. Inaonekana labda ndio sababu ya nchi ya Urusi ikaamua kuitaja Belarus kwa jina, ili kama kuna circumstance ya namna yote, kama kuna situation ya namna yote inaweza kujitokeza, basi Urusi iwe responsible kwenda kuisaidia nchi ya Belarus. Lakini ukitazama vile vile sera hizi kiujumla zinaleta moja au advantage kama mbili kwa nchi ya Urusi. Advantage ya kwanza ni kuipa ruhusa Urusi kutangaza vita, kwa maana ya kwamba yenyewe itakapokuwa imeshambuliwa au jamaa yake atakapokuwa ameshambuliwa na nchi ambayo sio nuclear state, sio nchi ambayo ina possess nuclear, lakini ikashirikiana na nchi ambazo zinamiliki nuclear, maana yake inaonekana kama ni uchokozi, ni provocation, ni kama ni uchokozi. Katika mazingira namna hiyo, basi Urusi na yenyewe inakuwa ina haki ya kuweza kutangaza vita dhidi ya yule aliyeshambulia na wale walioshirikiana kushambulia. Hii ni na concept ya kwanza ambayo inaonekana kwamba Urusi wamejaribu kuinjinia katika kutengeneza doctrine yao ili kuweza kukava mazingira ya uhalisia jinsi yalivyo. Lakini jambo lingine ambalo linaonekana kwa kutumia sera zake za nuclear ni kama vile wamejaribu au Urusi inajaribu kujibu mapigo ya NATO, kwa sababu katika katiba au utaratibu wa NATO kwenye article number 5 inaeleza wazi kwamba itakapokuwa nchi mwanachama wa NATO ameshambuliwa, basi NATO wote watakuwa wameshambuliwa. Na halikadhalika ina maana kwa mazingira ambayo Urusi wametengeneza, maana yake ukishambulia nchi kama Belarus, ukishambulia nchi kama nchi kama Korea Kaskazini, lakini vile vile Urusi ni ally, anao allies wengine, anao washirika wengine, nchi kama China, nchi kama Iran. Maana yake kuna uwezekano mkubwa ile doctrine ikawa iko very comprehensive. Inawezekana ile sera ikatangaa pia katika nchi nyingine kama hizo nchi za Irani na katika nchi kama za China, kwenye kuangalia namna gani maslahi ya nchi ya Urusi yanaweza yakaendelea kulindwa. Na nchi za magharibi of course zimefunga baadhi ya balozi zake, maanake nchi kama Marekani, nchi kama Ugiriki, nchi kama Italy na mfano wake wamefunga balozi zao katika mji wa Kiev pale Ukraine. Hii inatupa indication kwamba kuna uwezekano mkubwa vile vile kuna flow of communication imekatika, kuna mifumo ya kimawasiliano imekatika kwa sababu ya aina ya mazingira ambayo yamekuwa yakiendelea sasa hivi, na ndio maana pamekuwa hakuna assurance kwa mtu yeyote aliyoko katika eneo ambalo linadhaniwa kwamba Urusi wanaweza wakashambulia. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kuna means fulani ya mawasiliano ambayo imekatika baina ya Urusi na baina ya nchi za NATO, kiasi ambacho inakuwa inaleta sintofahamu kwamba ni namna gani Urusi anaweza akafanya retaliation baada ya yeye kuwa ameshambuliwa na makombora ambayo yanaweza kwenda masafa marefu kiasi ambacho anaweza kaleta disturbance kubwa katika nchi ya Urusi. Lakini kiujumla, kile ambacho tunakiona mpaka sasa hivi bado tunaona kwamba ni mpango ule ule ambao unakusudia kuilazimisha Urusi ingie katika makubaliano. Maanake sasa hivi Marekani pamoja na washirika wake, ile ukiangalia katika upande wa practicality, ukiangalia katika upande wa uhalisia kabisa, hawaoni tena kama kuna advantage ya kupigana vita ya Ukraine. Hawaoni kama kuna advantage ya kupigana vita ya Ukraine. Shida inayokuja sasa hivi ni namna gani tunamaliza vita, kwa sababu kwa mazingira yaliyopo sasa hivi kinachoonekana ni beta kustopisha vita na kisha kutengeneza plan ya siku za usoni, ikiwezekana ya kuirudisha tena vita. Ndio kitu ambacho kinachoonekana. Na vita ya Ukraine ina umuhimu wa namna yake, yani eneo la Ukraine ina umuhimu wa namna yake ambao pia tulipata kueleza katika sehemu ya video zetu ambazo ziliwahi kupita huko nyuma kwamba Ukraine, shida kubwa Ukraine ni gate. Ukraine ni gate, kwamba hakuna mtu anayeweza kutoka upande wa magharibi kwenda kutawala upande wa mashariki isipokuwa lazima achukue sehemu ya Ukraine. Na ndio maana kihistoria siku zote Ukraine imekuwa ikipata shida kwa sababu ya ugomvi wa superpowers, yani nchi ambazo zina nguvu kwa zama zozote zile. Ukraine anakuwa ni nchi ambayo mara nyingi inapitia katika matatizo kwa sababu ya ugomvi wa nchi kubwa. Maana yake ukiangalia katika vita kuu ya pili ya dunia, maana yake kuna upande wa Ukraine, upande wa Western Ukraine ulikuwa unaungana na nchi kama ya Ujerumani, lakini katika upande wa Eastern, upande wa mashariki, maana yake ilikuwa inaungana na nchi kama Urusi na wale waliokuwa wakishirikiana nao katika vita kuu ya pili ya dunia, nchi kama Uingereza, Marekani, Ufaransa na wengineo ambao walikuwa wakipambana na nchi kama ya Ujerumani na wale waliokuwa washirika wake. Kwa hiyo shida kubwa ya nchi ya Ukraine ni hiyo, na ndio maana kwamba kinachoonekana mpaka sasa hivi ni kwamba wanachoona ni beta kupostpone hii vita, ni beta kupostpone hii vita kwa sababu vile vile pressure imekuwa kubwa na majukumu yamekuwa ni mengi. Lakini sasa ni namna gani tunakwenda kuimaliza hii vita? Kuimaliza vita kwa kuacha tu mambo yaende kama yalivyo, maana yake itakuwa ni tunasema ni tactical defeat, ni kushindwa kimbinu kwa nchi za magharibi. Maana yake zitakuwa zimeshindwa na nchi ya Urusi, kwa sababu Urusi kile alichokitaka maana yake ameweza kukifikia mpaka sasa hivi. Cha kwanza ni kuzuia Ukraine kuingia katika NATO. Ina maana ameweza kufanya disturbance kiasi ambacho Ukraine haiwezi kuingia katika NATO katika kipindi kama hiki cha mapigano. Lakini vile vile maeneo ya ameyachukua ya upande wa mashariki mwa Ukraine, na maeneo ya mashariki mwa Ukraine yana faida kama mbili au tatu. Faida ya kwanza, Urusi ina azimio la kulinda kila mtu mwenye kuongea lugha ya Kirusi. Yaani kama hivi tuseme Tanzania au nchi za East Africa, maana yake zi declare kwamba zitamlinda kila mwenye kuongea lugha ya Kiswahili kwa kuzingatia ile ni culture. Kwa hivyo ina maana cha kwanza kabisa upande wa watu wengi wanaokaa katika sehemu ya Ukraine mashariki ni watu ambao wanaongea lugha ya Kirusi. Ni watu ambao wanaongea lugha ya Kirusi. Na hata ukiangalia migogoro ya nyuma baina ya nchi ya Urusi na nchi za magharibi kuhusiana na Ukraine, vile vile zimekuwa associated na ukanda wa marais wanapotokea. Rais labda ametokea upande wa mashariki, nchi za magharibi zinatengeneza mazingira kama ilivyokuwa 2000 na I mean miaka ya nyuma kidogo, Wakati amefanyika mapinduzi ya Viktor Yanukovych ambaye alikuwa ni mfuasi wa upande wa Urusi. Ina maana kwa sababu anatokea upande wa mashariki, kwa hiyo watu wa Western wakafanya juhudi ya kila namna kuweza kumuondoa katika uongozi ili waweze kumweka mtu ambaye anatokea katika upande wa magharibi. Kwa hiyo Urusi kuchukua maeneo ya mashariki, maana yake kuna faida ya kwanza kuweza kuwarudisha watu wenye kuongea lugha ya Kirusi, kuwalinda, kutekeleza azimio lake la kuwalinda watu wenye kuongea lugha ya Kirusi. Na ndio maana unaweza ukaona pia hata katika sehemu ya nchi kama ya Moldova, katika maeneo kama ya Transnistria, maana yake kuna watu wanaongea lugha ya Kirusi kule. Ndio maana unakuta kwamba Urusi amekuwa akisupport sehemu kama Transnistria, pamoja na kwamba sasa hivi inaonekana nchi za magharibi kama zimeanza kuingiza propaganda katika maeneo kama ya Transnistria. Lakini faida nyingine ya kuchukua maeneo ya mashariki mwa Ukraine ni kwa sababu mashariki mwa Ukraine maana yake ndiyo moyo wa Ukraine katika upande wa uzalishaji, katika upande wa industrial operations, katika vile operations zile za viwanda, uzalishaji wa nguvu kama za makaa ya mawe, uzalishaji wa chuma na shughuli nyingi zinafanyika sana katika upande wa Eastern Ukraine, katika upande wa mashariki mwa Ukraine. Kwa hiyo ina maana unapoweza kupadhibiti pale, unakuwa umedhibiti jambo kubwa sana katika nchi ya Ukraine, na unakuwa umedhibiti kitu kimuhimu sana katika maslahi ya nchi za magharibi, kwa sababu nchi za magharibi maana yake moja katika target yake, licha ya kuangalia kwamba Ukraine ni nchi ambayo ina fertile land, ina ardhi nzuri kwa kilimo na ndio maana inazalisha sana ngano, lakini vile vile kwa utajiri wa viwanda uliopo pale katika nchi ya Ukraine, maana yake ilikuwa ni kitu ambacho kingewezekana kuwa na benefit kubwa sana kwa watu ambao ni makapitalisti, watu ambao ni mabepari, kwa ajili ya kuja kuwekeza pale katika nchi ya Ukraine. Kwa hivyo generally tunachokiona ni kwamba ni juhudi ya kila namna inatakiwa ifanyike ili kuficha aibu ambayo mpaka sasa hivi imeshajitokeza, aibu ya Marekani na washirika wake kuisaidia nchi kwa hali na mali, lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba kuna some kind of defeats, kuna aina fulani ya kushindwa. Sasa tunawezaje kukava tatizo hili la kushindwa? Ili tuweze kukava tatizo hili la kushindwa, lazima tulazimishe kuingia katika negotiation kwa namna ambayo Urusi hatakuwa na upper hand, hatakuwa na mkono wa juu, hatakuwa na mkono wa juu katika makubaliano yale ya amani. Maana yake atakapokuwa sasa yeye ameshahodhi ile miji ya mwanzoni katika upande wa mashariki mwa Ukraine, miji kama ya Donetsk, Luhansk, Zaporizhia pamoja na Kherson, kwamba yeye haya miji hii hataki discussion ya namna yote. Maana yake huku ni kushindwa, ni kushindwa kwa nchi za magharibi, ni kushindwa kwa Ukraine. Sasa tutengeneze mazingira ambayo yanaweza kapelekea kwamba Urusi akakubali kurudi katika meza ya mazungumzo pasi na kuwa na upper hand, pasi na kuwa na mkono wa juu katika miji ambayo ameshaishika. Cha kwanza kinachoonekana kwamba ambacho kimekuwa planned kufanyika ni kuipa kwanza Ukraine nguvu ili ku make sure kwamba inaweza kufanya attacking za ndani ya Urusi na kupima reaction ya Urusi itakuwa ikoje. Labda inawezekana mashambulizi yatakapokuwa yanafanyika ndani, Urusi ataona kwamba hii imekuwa ni tatizo, labda tuingie katika room of negotiation, katika ile meza ya mazungumzo. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona kwamba calculation iliyofanyika ni kwamba kwa sababu kulingana na nuclear doctrine ya nchi ya Urusi, inapokuwa Urusi imeshambuliwa na nchi ambayo haina nyuklia kama Ukraine, haina nyuklia, lakini inasapotiwa na nchi ambazo zina nyuklia, maana yake kwa utaratibu wa doctrine ya Urusi, nyie wote mnakuwa considered au nyie wote mnazingatiwa kwamba jambo lenu ni moja, na hivyo Urusi inakuwa ina haki na yenyewe ya kufanya attacking kwa memba yoyote. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba kuna uwezekano mkubwa huenda nchi za magharibi zimejiandaa kufanya sehemu ya vurugu kupitia katika nchi ya Ukraine. Na kufanya vurugu kivipi? Maana yake kwamba Urusi atakaposhambulia katika interest aidha ya Marekani au ya Uingereza au ya Ufaransa ndani ya eneo la NATO, maana yake itakuwa ni declaration of war, itakuwa ni kama kutangaza vita. Sasa matokeo yake ni kwamba watu wa magharibi wanaweza wakasema, na sisi kwa sababu Mrusi ametufanyia hivi, tunachokiona na sisi ni kupeleka wanajeshi sasa physically kwenda Ukraine kwenda kupigana ili kucomplicate situation.
Sasa kwa sababu situation inaweza ikawa imekuwa complicated, kitakachofuatia ni lazima watu wakae chini wajaribu kufanya mazungumzo tena, kwa kuzingatia kipindi hiki tulichokuwa nacho, maana yake tuna miezi miwili tu ya utaratibu wa utawala kubadilika ndani ya nchi ya Marekani. Na ndio maana tumekuwa tukisisitiza mara nyingi kwamba calculation hizi zinazofanyika sasa hivi za kuiruhusu Ukraine itumie long range missiles, ile silaha za masafa marefu, kuonekana kwamba kuna nchi ambazo zimepita front kabisa, kwa sababu kama jana aliulizwa David Lammy, waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Uingereza, kwamba je, mnaruhusu Ukraine itumie ile STORM SHADOW? Akakataa kujibu. Akakataa kujibu. Lakini lengo la kukataa kujibu maana yake ni kwamba ilikuwa ni jambo ambalo limeshakuwa planned kwamba lazima watatumia STORM SHADOW kuweza kuiruhusu au watairuhusu Ukraine iweze kutumia STORM SHADOW kuweza kushambulia ndani ya Urusi. Kwa hiyo ina maana sasa hivi Marekani anashambulia ndani ya Urusi, sasa hivi ina maana Ufaransa anashambulia ndani ya Urusi, sasa hivi maana yake Uingereza anashambulia ndani ya Urusi. Wote wanashambulia lakini kwa kutumia mkono wa Ukraine. Lakini at the same time wameweka ile room tuliizungumza kwamba ya kuiacha Ujerumani yenyewe iendelee kufanya negotiation na nchi ya Urusi, ili wakati huku mambo yanachemka, basi waweze kupata alternative ya kutumia nchi ya Ujerumani kwenda kufanya mazungumzo. Bila shaka haya ni mazingira ambayo tunayaona kwa kiasi fulani ambayo yanazidi kuwa complicated, na tulitarajia leo labda Urusi angeweza kufanya strong attacks kama zilivyokuwa predicted na baadhi ya media za nchi kama ya Marekani, lakini bado tunaona kwamba inawezekana ikawa ni mwendelezo ule ule wa Vladimir Putin pamoja na serikali yake kujaribu kufanya calculation ambazo ni well planned calculation ambazo zimepangwa vizuri, maana yake calculation au mahesabu ambayo inawezekana yaka target plani nzima iliyotengenezwa kuhusiana na swala la mgogoro unaoendelea ndani ya Ukraine, kwamba nchi za magharibi zilichokipanga zimepanga kuhakikisha kwamba Urusi inakuwa haina upper hand, haina mkono wa juu katika upande wa negotiation, kwa sababu negotiation sasa hivi ndio kitu ambacho kinatakiwa, makubaliano sasa hivi ndio kitu ambacho kinatakiwa, kwa sababu kuzingatia kama Marekani na washirika wake plani yao hasa sasa hivi ni kushift kutoka Eastern Europe, kuconcentrate zaidi au kuegemea zaidi katika upande wa Southern Sea, katika nchi kama za Philippines kule, South Korea, Japan huko, kwa ajili ya kuifanyia encirclement nchi ya China. Lakini vile vile mpango wa pili inaonekana ni kuidhibiti Iran, ni kwenda kufanya movement ya kuidhibiti Iran, kitu ambacho tunategemea kwamba kulingana na mazingira jinsi yaliyopo kwamba hata Urusi mwenyewe anahisi kwamba hayuko salama, yani asiposimama sawasawa manake hawezi kuwa salama. Tuna hakika kwamba kuna uwezekano mkubwa wakatengeneza comprehensive agreement na nchi kama Iran, wakatengeneza na comprehensive agreement na nchi pia kama China. Kuna uwezekano mkubwa, pamoja na kwamba ile nuclear doctrine ya nchi ya Urusi inazikusanya hizo nchi zote, ile utaratibu wake wa kutumia nuclear, maana yake wanakusanya hizo nchi zote kwa kuzingatia kwamba ni nchi washirika. Na hizi nchi ambazo tunazitaja, nchi kama za Iran, nchi kama za China, nchi kama za North Korea na wengine ambao wana ushirika wa karibu na nchi ya Urusi, tunategemea kwamba hawataacha kuwa committed kwenye kuisaidia nchi ya Urusi, hawataacha kupeleka silaha wala hawataacha kutoa support ya namna yote katika nchi ya Urusi, kwa sababu iwapo itafikia hatua mambo yakawa tofauti kwa nchi ya Urusi, ingawa si kitu ambacho tunakitarajia, maana yake China hatakuwa salama, China hatakuwa salama, wala Iran hatakuwa salama, wala nani hatakuwa salama. Kwa hiyo the best way sasa hivi ni kuisupport nchi ya Urusi kwa sababu ya pressure jinsi ambayo imekuwa ikiongezeka siku baada ya siku. Kwa hiyo kwa siku ya leo maana yake ni kwamba Ukraine wameanza kutumia STORM SHADOW kama ni sehemu ya kuendeleza kufanya matumizi ya juu ya silaha kutoka katika ATACMS kwenda katika STORM SHADOW ambazo zinaweza zikaenda katika range ambayo ni kubwa zaidi, kuvuka katika hii miji ambayo inapatikana pembezoni mwa nchi ya Urusi, maana yake miji kama ya Kursk, miji kama ya Belgorod na mfano wake. Kwa hivyo hii ni sehemu ya picha ambayo tulisema tukuletee kuweza kuona kwamba Unaweza ukanufaika kwa upande mmoja au mwingine. Lakini vile vile ni kufahamishe mtazamaji wangu kwamba kwa hivi sasa tuna namba ya lipa namba ambayo vile vile ukipendezwa unaweza ukatoa support kwa upande mmoja au mwingine ili kuweze kuendelea kuboresha sehemu ya utaratibu wetu au sehemu ya vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukivitoa kwa ajili ya kuwahabarisha wale ambao wako very interested na masuala ya geopolitics issues. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.